At Ailemoka na mbwembwe na vitisho. Sawa, enjoy ukiwa Vasha, lakini pia jichunge. Na wafanyabiashara katika ufuo wa umma wa Karagita wa Ziwa Naivasha wanatarajia kuwa mbio za mwaka huu za WRC Safari Rally zitatoa fursa mwafaka ya kupata riziki kutokana na mashabiki watakaozuru mji wa Naivasha kutazama madereva wakikabiliana kuwania ubingwa wa vitengo mbalimbali kwenye mbio za mwaka huu za safari. Runinga KBC Channel 1 ilizuru ufuo wa Ziwa Naivasha kupata maoni ya vijana wanaoendesha biashara ya uvuvi na kubeba watu kwa mashua katika ziwa hilo.
Asubuhi na mapema katika ufuo wa ziwa Naivasha, vijana wako kwenye makundi tofauti tofauti, huku wakisubiri wateja wa kubeba kwa mashua na kununua samaki ili kupata riziki. Hata hivyo, ikilinganishwa na miaka iliyopita, mambo ni tofauti, kwani wanasema watu ni wachache wanaozuru ufuo wa umma wa Karagita.
Tumefurahia sana venye Safari Rally zinakuja, tuna hope zitatufaidisha kama last time zimekuwa zikitufaidisha sana, like tumekuwa tukiwa na wageni wengi, so tutashukuru sana. Mimi nabeba na boat, karibuni huku kwetu tutawabeba na boat.
Vijana hao wanasema kuwa ufuo wa Karagita unatoa mandhari mwafaka ya mbio za WRC Safari.
Riparian land ambayo iko hii area ni kubwa sana, wanaweza tengeneza vizuri, gari zinaanzia mambio huku zinatokezea kule nje. Lake Naivasha ionekana ina maana yake, kutoka hapa kwenda hivyo mpaka Kongoni, all around the words around this area ziwe zina Safari Rally ikikuja ziwe zinafaidika.
Kando na biashara, kuna wale wanaofahamu vyema madereva tajika wa mbio za magari. KBC Channel 1 itaonyesha moja kwa moja awamu tano za mbio za WRC Safari.
Mimi on my side nimemkosa tu driver wangu tu mwenye nampenda Sebastian Ogier. Ningeomba tu hange skip, angekuja tu paka mwisho. So vile ya yuko mimi na stick na Otanak, lakini hapa Kenya niko na Kartundo, hao ndio nimetarajia wakikimbia, wakishamaliza hivi wakaribia wakuja hapa Karagita Beach, hata si tufurahie na tuwabebe na boat.
Baada ya kukabiliana na mkondo wa Kasarani Super Special Stage, madereva watawasili hapa Naivasha kwa siku ya pili ya mbio za safari mwaka huu, huku akabiliana na mikondo ya Elementaita, Kendong na Loldia. Nikiripotia Darubini Michezo kutoka mjini Naivasha, mimi ni Karanja David.